Kutafuta mwenyewe.
We tuheshimiane. Kama umezoea kuchezea wasichana watu wengine ni yao, si mimi. Mimi naitwa Sofia na hapa nishafika.
Wewe unijui vizuri Sofia.
Na mimi unijui, nakwambia nishafika.
Kama una mimba yangu ni sawa, lakini nilikwambia usinitafute, utaniharibia ndoa yangu.
Mwezi wa ngapi hujanitafuta?
Mwezi wa tatu ndio.
Sasa mimi ulikuwa tarajia nile vipi? Niishi vipi mjini?
Wewe unijui vizuri.
Sasa
Hey, mume wangu, hebu relax. Relax tena urelax, sitaki humguse huyu msichana wala sitaki mambo ya kupigana hapa. Huyu binti kaniona hapo nje, ameniambia na ujauzito. Na mimi hii story nilikuwa naijua tangu kitambo, nilikuwa najua kama wewe una msichana anaitwa Sofia, ana mimba yako, na huyo Sofia mwenyewe nikawa namjua, nikawa namfuatilia. Leo imekuwa kama siku nzuri, ameniona hapo nje akasema mume wako yuko wapi, sijui vipi na vipi. Nikamwambia haina shida msichana, relax, wewe ni mjamzito, ingia kwenye gari, mume wangu atakuja, tuje tuongee hii story. Ha, mbona vurugu tena?
Mimi huyu simjui mke wangu.
Wamjua.
Unijui mimi? Akana pia ino mimba kana.
Mke wangu, kwa nini uamini mtu ambaye umjui? Huyu